Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil awwalin wal akhirin. Habibina wa safiina wa safiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Katika aya yetu ya 12 ya Surat Al-Maida, Mwenyezi Mungu anasema walaqad akhadha Allahu mithaqa bani Israil. Kwa kweli alichukua ahadi Mwenyezi Mungu kwa watoto wa Yakub. Alichukua Mwenyezi Mungu ahadi kwa watoto wa Yakub. Wa ba'athna minhum, na tukapeleka miongoni mwao 12 naqiba, watu 12 viongozi kama wawakilishi au wabunge, tukachagua wawakilishi wao watu 12. Waqala Allahu, Mwenyezi Mungu akawaambia wawakilishi hao au viongozi hao, inni ma'akum, mimi nitakuwa pamoja nanyi kwa muda mtakapokuwa pamoja nami. La in aqamtumus salata, kama mtaendelea vizuri kutekeleza sala, wa ataitum zakata, na mkatoa zaka, wa amantum birusuli, mkaiamini mitume yangu, wa azzatumuhum, mkaipa nguvu, wa aqrartumullaha qardan hasana, mkamkopesha Mwenyezi Mungu kopesho la wema, la ukaffiranna ankum sayiatikum, nitakuondosheeni, nitakufutieni, nitakurekebishieni makosa yenu yawe ni mema. Nitakufutieni makosa yenu, nitakurekebishieni yale makosa yageuke kuwa ni mema. Wala udkhilannakum jannatin tajri, na nitakuingizeni katika pepo ambayo inapitia min tahtiha al-anhar, inapitia chini yake maji ya mito. Faman kafara ba'da dhalika, atakayefanya kufuru baada ya hayo, minkum, miongoni mwenu, faqad dalla sawaa as-sabil, hakika huyo atakuwa ndiye mwenye kupotea usawa wa njia. Fabima naqdihim mithaqahum, kutokana na kwamba wao walitengua ahadi zao Bani Israila hao, la'annahum, tuliwaeka mbali kabisa na rehema zetu. Waja'alna qulubahum qasiya, tukazifanya nyoyo zao kavu kachu. Yuharifuna alkalima, kazi waliokuwa wakifanya ni kubadilisha maneno ya haki wakaeka ya batili. An mawadhihi, maneno ya haki waliondosha mahala mwake wakaeka yao ya upotofu. Wanasu hadhan mimma dhukirubi, na wakasahau sehemu kubwa ya yale ambayo walionywa kwayo. Wala tazalu tattali wala kha'inatin minhum, Mwenyezi Mungu anaambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wewe Muhammad hutaacha kuzigundua khiana zao, hutaacha kabisa, kila kukicha siku zikenda utazigundua khiana zao. Illa qalilan minhum, isipokuwa wachache tu miongoni mwao ambao katika wale walioamini kana Abdullah bin Salam na wafuasi wake. Fa'fu anhum, hawa wasamehe kwa yale yaliyopita, wasfa, wapuuze kabisa. Inna Allaha yuhibbul muhsinin, hakika Mwenyezi Mungu anapenda wanaotenda mema. Wa minal ladhina qalu inna nasara, katika aya 14 anasema Mwenyezi Mungu, miongoni mwa wale waliosema sisi ni wananasara, akhadhna mithaqahum, tulichukua ahadi yao, tulichukua ahadi yao ya utiifu. Fanasu hadhan mimma dhukiru bi, walichukua wakasahau sehemu kubwa ya sharia ambazo walionywa kwazo. Fa aghraina bainahum al-adawata wal-baghdha, basi tukatomeza baina yao uadui na chuki. Tukatomeza, tukashawishi, tukaingiza baina yao uadui na chuki ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama. Chuki hizo na uadui hautomalizika, hautoondoka kwao mpaka siku ya kiyama. Wasaufa yunabbi'uhumullahu bima kanu yasnaun, na kwa vyovyote vile hapana njia nyingine isipokuwa atawaeleza Mwenyezi Mungu yale yote waliokuwa wakiyafanya. Katika aya 15 Mwenyezi Mungu anasema, ya ahlal kitab, enyi watu wa kitabu, Wayahudi na Nasara, qad ja'akum rasuluna, amekuja kwenu mjumbe wetu Muhammad, Yubayinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfun, amekuja kuwabainishia mengi katika yale mliokuwa mkiyaficha, min alkitabi, katika kitabu cha Taurat na Injili. Wayafu an kathir, na mengine mengi anayapuuza. Qad ja'akum min Allah, umekuja kukujieni nyinyi kutoka kwa Mwenyezi Mungu nurun, mwangaza. Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin, umekujia kwenu, umekujieni kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwangaza na kitabu kilicho wazi. Yahdi bihi Allahu man ittaba ridwana, anaongoza Mwenyezi Mungu kwa kitabu hicho ama wale wanaofuata radhi zake. Anawaongoza wale wanaofuata wanaozitaka radhi zake Mwenyezi Mungu. Man ittaba ridwana, anawaongoza subula salam, njia za salama. Wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, na anawatoa kutokana na viza na kuwapeleka katika mwangaza biidhni, kwa idhini yake Mwenyezi Mungu. Wa yahdihim ila siratin mustaqim, na anawaelekeza Mwenyezi Mungu hao kwenye njia iliyonyoka. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Aya 17 Mwenyezi Mungu anasema laqad kafara, wamekufuru, alladhina qalu, wale waliosema inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam, eti Mwenyezi Mungu ni Isa, ni huyo Masihi Isa ibn Maryam. Qul, waambie, faman yamliku min Allahi shay'a, nani atakayemiliki kuwaokoa hao kutoka kwa Mwenyezi Mungu chochote? Ina arada an yuhlika al-masiha ibn Maryam wa umma, atakapoamua Mwenyezi Mungu kumwangamiza huyo Masihi Isa ibn Maryam na mama yake, nani atakayekuja kuokoa? Wa man fil ardi jami'a, atakapoamua Mwenyezi Mungu kuangamiza viumbe wote duniani, nani atakayekuja kuokoa? Walillahi mulku samawati wal ardi, basi kama hamjui mjue kwamba Mwenyezi Mungu ndio Malik, Mwenyezi Mungu ndio mmilikifu wa mbingu na ardhi, wa ma bainahuma, na vilivyomo kati ya hayo. Yakhluqu ma yashau, ana uwezo wa kuumba anachokitaka, kwa kuzaliwa kutokana na baba na mama, au kwa kuzaliwa kutokana na baba tu, au kuzaliwa kutokana na mama tu. Ana uwezo huo Mwenyezi Mungu. Ana uwezo wa kuumba anachokitaka, kuumba chenye kuzaliwa na baba na mama kama ilivyo kawaida, au kuzaliwa na baba tu kama Adamu alivyozalika kutokana na ardhi, ndio mama yake, ndio baba yake, au kuzaliwa kutokana na mama tu kama alivyozaliwa Isa na Mariam. Hayo yote yanamuelea Mwenyezi Mungu. Anaumba Mwenyezi Mungu anachokitaka. Wallahu ala kulli shay'in qadir, na Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni mweza. Waqalatil yahudu wan nasara, wanasema Wayahudi na Wanasara kwa kujigamba kwao. Wayahudi na Nasara wanasema kwa kujigamba kwao, kujikumbizia utukufu peke yao ambao hawajautumikia kazi, hawajafanyia kazi yoyote. Wanasema nahnu abnaullahi wa ahibba'u, eti sisi Wayahudi na Nasara ndio watoto wa Mungu na wapenzi wake. Qul, waambie, falima yu'adhibukum bidhunubikum, kama kweli nyinyi ni watoto wa Mwenyezi Mungu na wapenzi wake, mbona anakutieni adhabu mnapofanya madhambi? Na kuna baba ambaye anamwadhibu mwanawe au mama anayemwadhibu mwanawe yupo? Hakuna. Jibu hakuna kiakili. Kama si hivyo, bal antum basharun mimman khalaqa, kutokana kuthibiti kwamba baadhi yenu mnafanya makosa, Mwenyezi Mungu anakupatilizeni kama vile alivyowapatiliza waliovua Jumamosi wakageuzwa kima na wengineo. Basi nyinyi ni binadamu mimman khalaqa, kutokana na miongoni mwa viumbe aliyowaumba. Yaghfiru liman yasha, anamsamehe anayemtaka kumsamehe, wa yu'adhibu man yasha, na anamwadhibu anayemtaka. Walillahi mulku samawati wal ard, na ni milki yake Mwenyezi Mungu ufalme wa mbinguni na ardhini, wama bainahuma, na vilivyomo kati ya hayo. Wa ilaihi almasir, na kwa Mwenyezi Mungu tu, si kwengine, ndiko kwenye marejeo ya viumbe wote baada ya kumalizika programu zao walizopangiwa za maendeleo ya kidunia, ya uhai wa kidunia. Yote, nyote, sote, wote kama walivyokushatangulia wengine waliotangulia, na sisi tuliopo sasa hivi tunarejea kwa Mwenyezi Mungu, na wengine watakaokuja watarejea kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna kwingine kwa kuendelea. Ilaihi almasir.
Ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna, enyi watu wa kitabu nyi Wayahudi na Nasara, huyu aliyekujieni Muhammad ni mjumbe wetu. Yubayinu lakum ala fatratin min ar-rusul, mjumbe huyu kazi yake kubwa aliyokuja kuifanya ni kukubainishieni nyinyi ukweli na ibada ya haki katika kipindi cha kukatika wa utume na baina ya Isa mpaka kuja kwa Muhammad, kipindi kirefu kimepita hajaja mtume. Sasa amekuja huyu yubayinu lakum ala fatratin min ar-rusul antakulu, ili msije mkasema majaana min bashirin wala nadhir, hajatujia sisi mjumbe wa kutupa habari nzuri wala nadhir wala kutukhofisha. Faqad jaakum bashirun wa nadhir, basi ameshakujieni mtoaji wa habari nzuri na mkhofishaji. Wallahu ala kulli shay'in qadir, na Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni mweza. Wa idh qala Musa, kumbukeni pale aliposema Musa liqaumihi, kuambia jamaa zake, ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaykum, jamaa zangu nyi zikumbukeni neema za Mwenyezi Mungu juu yenu. Idh ja'alakum anbiya, pale alipokufanyeni nyinyi miongoni mwenu watume. Waja'alakum muluka, na akafanya miongoni mwenu wafalme. Wa atakum ma lam yuti ahadan min alalamin, na akawapa mengi tu matukufu na neema na rehema ambayo hajampa yoyote katika viumbe waliotangulia. Ya qaumi dukhulu al-ardh al-muqaddasa, jamaa zangu nyi ingieni katika ardhi takatifu, allati kataba Allahu lakum, ambayo amekuandikieni Mwenyezi Mungu muingie, mtawale, muendelee kumwabudu Mwenyezi Mungu na kumtakasha utukufu wake. Wala tartadu ala adbarikum, wala msirejee nyuma, fatanqalibu khasirin, mkaja kugeuka nyinyi ni watu waliokula hasara. Qalu, wakasema Wayahudi hao, ya Musa, ewe Musa we, inna fiha qauman jabbarin, katika nchi hii ya Utaliana hii mna watu majabari. Wa inna, na hakika sisi, lan nadkhulaha hatta yakhruju minha, hatutoingia nchini humo mpaka watoke kwanza wao. Kwanza watoke wao, waiache nchi tupu ndio tuingie sisi. Fa in yakhruju minha, ikiwa watatoka, fa inna dakhilun, basi sisi tutaingia. Qala rajulani, ndipo aliposema vijana wawili, minalladhina yakhafun, katika wale wanaomuogopa Mwenyezi Mungu, anama Allahu alaihima, ambao alineemesha Mwenyezi Mungu juu yao, akawaambia udkhulu alaihimul bab, enyi jamaa zangu, enyi jamaa zetu, ingieni hapo alipokuamrisheni Mtume Musa, ingieni mlangoni. Fa idha dakhaltumuhum fa innakum ghalibun, mkesha kuingia tu nyie humo basi mtashinda. Wa ala Allahi fatawakkalu, na kwa Mwenyezi Mungu tu tegemeeni, in kuntum mu'minina, ikiwa nyinyi ni waumini wa kweli. Qalu, wakasema, ya Musa, ewe Musa, inna lan nadkhulaha abada, sisi hatutoingia nchini humo maisha yetu, maadamu fiha, maadamu hawa majabari hawa hawajatoka, wamo nchini humo, hatuingii. Inasemekana kwamba hawa walikuwa ni watu katika uzazi wa Auji bin Unuk, ambao ni walikuwa ni mijitu mikubwa ya kimo, mikubwa ya kiwiliwili, lakini ni mepesi ya imani. Kwa kutokana na kwamba hawakuwa na imani, ulikuwa ukubwa wao na wa kiwiliwili na urefu na nini, si chochote si lolote. Lakini na hawa waumini wao, waumini wa Musa, nao wakangiwa na woga kwa kutokana na kuona hiyo mijitu mikubwa. Ndipo akamwambia Mtume Musa, inna lan nadkhulaha abada, sisi hatutoingia nchini humo milele, maadamu fiha, madamu majabari hao. Fadhhabu anta wa rabbuka, kwa hivyo ukiwa unashikilia hilo, nenda wewe na Mungu wako, fakatila, mkapigane, innaha huna qaidun, sisi hapa tumekaa tunakungojeni. Qal, akasema Musa, rabbi inni la amliku illa nafsi, ewe Mola we, mimi si miliki isipokuwa nafsi, wa akhina, ndugu yangu, nalokuomba, fafruq bainana wa bainal qaumil fasiqin, utupe ufafanuzi uamuzi baina ya sisi na watu hawa mafasik wahuni. Baina ya sisi na wahuni hawa tupe ufafanuzi tu, tuokokane na idhilali itakayoshuka juu yao.
Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume Musa, qala, akasema fa innaha muharramatun alaihim 40 sana, usipate tabu Musa, hii nchi hii imeshaharimishwa kwao kwa muda wa miaka 40. Yatihu na fil ardhi, watakuwa wakizurura katika nchi, watafunga safari asubuhi kuelekea huko, jioni watapiga kambi walale, asubuhi wakiamka wako kule kule walikoanzia. Muda wa miaka 40 waenda wakirudi, waenda wakirudi, hawafiki kule kukusudiwa, kwa kutokana na patilizo alilowapatiliza Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu. Yatihuna fil ardhi, watakuwa wakizurura kwenda na kurudi tu. Fala ta'asa ala alqaumil fasiqin, kwa hivyo usije ukahuzunika kwa yale yatakayowafika watu wahuni. Allahumma ja'alna ya karim bitadhkirika muntafi'in wa likitabika nabika muttabi'in wa ala ta'atika mujtami'in wa tawaffana rabbana muslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.